Huyu jamaa ni nani? Huyu jamaa wanapenda kumuita LUGUSIKIDY. Huyu jamaa ni anapambana ise. Sometimes anauza mbao na nini, anafanya biashara. Ila muda mwingine pia anaingia kwenye usanii, anafanya mziki wake na nini. Alivyoingia mjini wengi walijua labda ni mdogo wake na Tin White, lakini alivyoulizwa alikataa kabisa. Ila huyu mwamba kuna dada moja alikuwa anampenda. Huyu dada alikuwa anaitwa Diana, lakini walishindwana na jamaa kutokana na muonekano wa kichwani. Ulikuwa kama ni muuni fulani, lakini jamaa kuwa muuni. Huyu jamaa alikuwa anapambana, yani hachagui kazi. Muda mwingi anapambana kwenye mashine na nini, Mbezi, kwenye mabaobao na nini. Huyu jamaa alikuwa kila kazi anaifanya. Ni shoti akitoka kazini anaingia kazini. Hey, jamaa akitoka kazini anaingia kazini. Yani hatari sana huyu jamaa. Alikuwa anapenda sana kumeki pesa, lakini pesa yake haionekani. Sijui jamaa pesa yake alikuwa anaweka wapi. Alafu asubuhi huwezi kuamini jamaa kwenda kwa mama ntilie, ila alikuwa anakunywa madafu. Ila alikuwa na furaha, watu walikuwa wanashangaa mwamba ana furaha bado. Ila kuna kipindi aliingia kwenye dimbo la mawazo baada ya kumpoteza Diana. Diana alikuwa pisi yake kali sana, ila alikuja kumpata pisi mwingine kama huyo huyo. Huyo alikuwa anaitwa Diana pia, lakini alikuwa ni mzuri vile vile. Jamaa aliendeleza na uandishi wake akiwa mjini hapa anapambana, lakini kichwani kwake hakuacha kumwaza Diana. Diana ilikuwa pisi yake ya maisha. Yani ni shoti, huyu ndo alimchanganya ubongo mpaka jamaa aeleweki mpaka sasa. Da.